Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda.
Maana nilikuwa nasubiri kwa hamu leo wewe na mtoto wako. Nipe habari za huko.
Matokeo yamepatikana, hana mimba.
Una uhakika?
Na uhakika, ina maana kilikuwa ni kichefuchefu tu.
We mama, we na mwanawe mama. We mama na mwanawe, hamnidanganyi kweli?
Tukudanganye vipi na wewe? Alafu punguze huo mdomo wako.
Una bahati we Munira, una bahati. Yaani unajua una bahati. Yaani leo ningekukuta na hiyo mimba. Unaona yale mabegi pale? Unaona nilikuwa nimeisha kusanya yote. Sitaki mchezo mimi na watoto wangu.
Punguza huo mdomo baba. Hela zetu tushatumia hapa tulipe. Upo? Tushapeleka ushamba tukalimiwe. Unaweza kurudisha hayo?
Ila kweli samahani mke wangu.
Munira mwanangu, nataka andae chakula.
Samehe mke wangu eh.
Haya, mwanamke msumbufu. Haya, umenitia nini?
Kuna habari nataka nikupe kuhusu huyo demu wako unampenda sana. Kwa taarifa yako, huyo demu anaenda kuolewa. Kashapata mchumba. Mchumba wenyewe anatokea mjini, ana sasampa zake.
Maneno unayozungumza unamaanisha au unaropoka ropoka tu?
Hey, weka nukta. Pole sana. Kumbe ulikuwa hujui Munira anaenda kuolewa.
Sasa sikiliza nikwambie. Munira ni mwanamke ambaye nampenda sana na yuko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo usipende kuniita ukaja ukaniropokea ropokea tu maneno yako ya ajabu.
Sawa. Kiukweli mimi upo kwenye moyo wangu. Sasa utachagua huyo Munira au mimi. Muda wote na saa yoyote utanipata.
Hebu niondolee upuuzi wako hapa. Unachokiongea hata sikielewi mimi.
Pole. Bye.
Hivi kweli Munira anaolewa kweli? Sasa mbona hajaniambia? Ngoja kwanza nimfuate huko huko.
Umeniitia nini?
Munira, kuna taarifa nimezisikia.
Taarifa gani?
Nimesikia kuwa wewe unataka kuolewa.
Kwa hiyo ndo kuniita kote umenitia iko tu?
Munira, unatambua kwamba mimi nimekupenda na nimekuhifadhi katika moyo wangu. Hivi leo nataka kuniambia ni kweli ile swala ambalo nimelisikia?
Mimi nishakwambia sikupendi, hatuendani.
Nakumbuka hata mchwa anatafuna gogo taratibu taratibu. Lakini wewe kwa nini unautafuna moyo wangu kwa spidi? Tambua nakupenda Munira. Please usiniumize moyo wangu.
Lama, kama umeniitia iko naomba unikome. Sitaki, niache.
Munira, please.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma, hasa ukipenda usoni kama mgongoni. Mapenzi yanauma, eh. Mapenzi yanauma, eh. Hasa ukipenda. Mbona nachanganyikiwa, sielewi nini cha kufanya mimi, mapenzi yananichanganya eh. Mke wa mjomba, mke wa mjomba, nishampenda. Ah.
Shenga kimataifa huyo.
Ndio mimi huyo.
Eh? Kuna habari gani? Maanake nikikuona wewe najua kabisa kuna taarifa mpya ambayo umeileta.
Yaani kwani yani ninyi watu wa kijiji hiki nashangaa tu mkiniona mimi ninajua good news. Ah, yani usijali. Good news ninayo. Lakini good news inakuhusu wewe mwenyewe.
Mimi tena?
Eh, chukua hiyo mzee.
Poa, dondoka kwenye pointi.
Ah, hii good news kwanza kabla ya yote nana ninaweza nikakupa, lakini nataka nikuulize swali. Kabla ya kukuuliza swali nataka nikwambie sifa ya mimi hapa ni Shenga.
Ndio.
Mtarajiwa, yani eneo hili kijiji kizima wananiheshimu. Shaelewa? Mimi sitoi bad news. Mimi natoa good news. Sikiliza. Good news ya.
Ndio.
Wewe si mwanaume?
Mimi mwanaume kabisa.
Unacho kifua?
Ninacho hiki hapa.
Unaweza kustahimili story inayokupa?
Mshenga, dondoka kwenye pointi.
Yaani sio kudondoka, mimi naweza kudondoka hata sasa hivi. Unaweza kukaba.
Kaba ili hapa.
Hata mtoto wa kike analo kwa mbali. Yaani namaanisha una kifua.
Hiki hapa. Mshenga, dondoka kwenye pointi.
Unaweza kukaza?
Naweza ndio.
Nisikilize. Yule demu wako nikukuta unasimama naye kule vichochoroni. Anaitwa nani vile? Nani? Nani? Maana nina vitu vingi kichwani mpaka nasahau. Ehe. Nimemkumbuka, naitwa Munira.
Kafanyaje wewe Munira?
Sasa Munira yule. Yule Munira njoo nikwambie. Munira mwenzako anaolewa. Tena li gentleman kutoka mjini. Lina miela yake, linaendesha kilauni.
Ngoja kwanza.
Unaijua kilauni baba?
Mshenga, hili jambo ambalo unalolizungumza hapa ni la serious ama unaropoka?
Mimi sikosei, yani mimi natoa vitu vimenyooka mzee, yani vimenyooka. Sikiliza mzee. Wewe tulia pembeni.
Mshenga, nisikilize Mshenga.
Nini?
Hebu nifahamishe vizuri hili swala liko vipi?
Utaelewa baba, yatakuingia ya sawa. Narudia tena ya kuingie. Nakwambia hivi, Munira naolewa mtu kutoka mjini, anaendesha kilauni, sijui kulauni hiyo hiyo hiyo. Baba gentleman, we tulia zako, una sura kama soko.
Mbona hili swala limekuwa serious sana katika hiki kijiji? Hivi kweli Munira anaolewa na wakati yupo katika moyo wangu? Hapana. Siwezi kukubali Munira aolewe. Lazima nipambane tu awe wangu. Nitafanya juu chini nimpate Munira.
Vipi mama mtu?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona? Unajua hapa kijijini walikuwa wanakuchujisha sana ujue. Wewe mzuri ujue. Yaani wewe mzuri mpaka unakera. Au ulikuwa ujue? No. Hakuna aliyekuambia kwamba wewe mzuri?
Hamna.
Wana wivu na maendeleo yako. Hao na wivu vipi sema mtu?
Poa tu.
Napita pita kwenu pale napita nachungulia. Najua nitakupata wapi. Babako na anakaza yule. Sasa mimi nikiuza mbuzi kwenye gunia vipi? Kwa sababu nilikuwa nataka nichachue yayu yayu yayu. Naogopa kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Sasa mbona unacheka sasa? Kwa mimi naongea ujinga.
Hamna. Nimefurahi.
Furahi. Ah, vijana vijijini hawajachachua.
Hamna.
Iko.
Bado.
Najua unaumia sana. Huwezi kufosi mapenzi. Huwezi kufosi mtu akupende. Mimi ndo ninayekupenda. Jua mimi ni wako na nitaendelea kuwa wako. Huwezi kubadili maji kuwa mchanga.
Najua naumia sana, lakini nitafanya juu chini nitampata tu Munira wangu, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye yuko moyoni mwangu. Wewe jua mambo yako tu.
Siku zote utabaki kuwa wangu na utaendelea kuwa wangu. Bado naendelea kukupenda na nitaendelea kukupenda. Nakupenda sana Lama.
Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda. Kisa mke wa mjomba, mke wa mjomba, achelewa, tuaminiani, tunatengana undugu. Kisa mke wa mjomba, oh. Ankari, ankari aelewi. Hey. Mke wa mjomba, ankari kang'ang'ania, hataki atakuachia na